Dokta, nimeona kwenye mtandao,
Na?
umeandika kuna punguzo la dawa. Je, kwa mtu aje na shilingi ngapi labda?
Mbili.
200,000.
Taka kumchukulia nani?
Abe?
Taka kumchukulia nani?
Kuna watu nilikuwa nawaelekeza. Sasa jana wakawa wameona kwenye, maana wengi nimeambiwa waingie kwenye Insta. Sasa wameniuliza sasa, dokta wako tumeona ameshaweka nani punguzo. Je, mtu aje na aende na shilingi ngapi? Maana pale haijaelezea mtu aje na kiasi gani. Naona inatibu na tezi dume au yenyewe ina dozi yake
Hiyo mimi natibu kila mtu nampa hiyo.
hiyo hiyo.
Lakini watu walioshindikana moyo pale Muhimbili wakatakiwa milioni 20, nimewapa hiyo, wamepona, wamerudi kwa zao. Watu waliokuwa na maji kwenye moyo nimewapa hiyo, wamepona, naendelea. Kwa hiyo hiyo nawapa, ila sukari ndio naongeza kidogo, lakini haya magonjwa mazito mazito nafikiri inafanya kazi vizuri sana.
Sawa sawa.
Mwisho tarehe 1 wafanyie, nimetoka na tarehe 1, tarehe 1 jioni ofa itakuwa imeisha.
Ofa inakuwa imeisha. Sawa. Pale nimemaliza unga.
Na unga umeisha. Unaweza ukatengeneza, unaweza ukanunua hapo, utatizama wepesi wako.
Na ile ya kwenye chupa nimebakiza chupa moja ile ya kuchanganya kwenye uji.
Zingine unazo.
Nyingine ile ya maji ya asubuhi ninayo, na ile ya kuchemsha kutwa mara tatu nayo ninayo.
Unayo kiasi gani?
Ndio nimeanza kopo la pili. Bado kopo zima sijalianza. Inayokwenda kasi ni ile ya kwenye chupa ya kuchanganya na uji.
Okay.
Nimebakiza chupa moja ambayo sijaifungua.
Ulipoenda ulitumia dawa?
Abe?
Huko ulipoenda ulikuwa unatumia dawa?
Ndio.
Unatumia dawa vipi?
Abe?
Ulikuwa unatumia dawa vipi?
Asubuhi nilikuwa nachemsha na kunywa kwenye uji, na kunywa ile ya asubuhi kabisa moja kamili, alafu na kunywa ile ya saa 2. Hayo maelekezo ya
Naam. Naam. Nivumilie kidogo. Unasema?
Nasema nilikuwa nafuata ratiba ya dawa.
Ratiba hii sielewi.
Ndio.
Klinikini kwako unaendaga lini hadi lini?
Mara ya mwisho nilipewa dawa za miezi 6. Maana nitakiwa kurudi tena mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu.
Ndio.
Ah, mwakani sio?
Ndio.
Maendeleo ya viral load yako yakoje?
Maendeleo?
Ya kipimo cha viral load huko kwako yakoje?
Sijakuelewa labda.
Si unapima viral load kila mwaka au kila miezi 6, unapima kwa muda wa mwezi gani?
Nilipima mara moja. Baada ya hapo ndio wakawa wamenipa hizo dawa.
Unarudi tena kupima lini? Ndio hiyo.
Nafikiri basi mpaka uende tena ndio ujue nini kinachofuata.
Sasa mwezi wa tatu, ina maana siku zote hizi kinachoendelea ukijui mpaka mwezi wa tatu.
Ndio.
Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maji lita 2, wakati mwingine 3, 1.5.
Yaani uzito huo unakunywa lita 3 lita.
Ni kidogo.
Kidogo sana.
Nitaongeza. Mazingira ambayo nilikuwa.
Mazingira?
Mazingira ambayo nilikuwa, sasa maji nikawa nimebeba yakawa yameisha.
Mazingira yalikuwa sio rafiki mpaka unakunywa maji jamani. Mazishi yalikuwa wapi?
Musoma.
Musoma. Unalala saa ngapi?
Abe.
Unalala saa ngapi?
Mara nyingi huwa nalala saa 4, saa 3:30, lakini kwa kipindi hiki ambacho kulikuwa na huu msiba nilikuwa nachelewa sana kulala. Mwingine kulala mpaka saa 7 usiku, saa alfajiri nimeshaamka. Sikuwa na ratiba nzuri ya kulala. Hata kuja kwangu huku nako bado mwili umejaa uchovu, lakini nikaona sina namna, acha tu niende kwa sababu tayari nishapitisha siku.